Baada ya Marekani, Ufaransa na nchi ya Uingereza kuipatia Ukraini silaha za masafa marefu, je, hii ni dhahiri ya kwamba zipo tayari kwa vita mpya au ya nyuklia na Urusi? Basi nitakufahamisha hapa undani wa taarifa hii. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Wakati mataifa ya Magharibi hasa Marekani, Uingereza na Ufaransa yakionyesha mshikamano na Ukraini kwa kutoa msaada wa kijeshi ikiwemo silaha za masafa marefu, hili pia linatoa picha ya hatari ya kuingia kwa vita vya moja kwa moja au hata vita vya nyuklia. Hali hii pia inahusisha vipengele vingi vya kisiasa, kijeshi na kiuchumi. Kuna sababu kadhaa ambazo pia huenda zimeifanya Marekani, Ufaransa na Uingereza kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu licha pia ya katazo la Urusi ya kuwa itatumia silaha za nyuklia endapo ingelifanya hivyo kwa kuipatia Ukraine ruhusa ya kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu. Sababu ya kwanza ambayo sasa huenda ikawa imeifanya Marekani, Ufaransa na Uingereza kuipatia ruhusa Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu ni hali ya kisiasa na mikakati ya kidiplomasia. Katika sababu hii inakumbukwa ya kwamba Marekani, Uingereza na Ufaransa zimekuwa na mkakati wa pamoja wa kudumisha ushawishi wake katika Ulaya Mashariki, hasa kwa kuunga mkono Ukraini dhidi ya Urusi, na hii pia ni kwa sababu ya hofu ya kupanuka kwa ushawishi wa Urusi ambao unaonekana kuwa tishio kwa usalama wa nchi za NATO na Umoja wa Ulaya, ambapo Marekani pia na washirika wake wamesisitiza kuwa wapo katika mchakato wa kuzuia upanuzi wa Urusi hasa kwa kumsaidia Ukraini katika kujilinda. Vilevile msaada wa silaha za masafa marefu kama vile roketi za HIMARS ambazo zinaonekana kuwa ni ishara ya kwamba Magharibi wanataka kuiondoa Urusi katika maeneo ya kijeshi muhimu, na hii pia inalenga kuzuia Urusi kufanikiwa kudhibiti maeneo hayo na kuongeza ushawishi wake katika kanda muhimu za Ulaya. Silaha za masafa marefu zinazotolewa kwa Ukraini zinaweza kupanua wigo wa vita na hivyo kuongeza uwezekano wa kukosekana kwa majadiliano ya amani. Hali hii pia inaweza kuwa kikwazo kwa Urusi ambayo imekuwa ikiutaka mwafaka wa kisiasa, lakini kwa masharti ambayo yanaweza kumweka Urusi kwenye mazingira ya kimapinduzi ambapo inaweza kuona kuwa ushawishi wake unadhoofika zaidi. Tofauti za kimapinduzi kati ya nchi hizi mbili, Magharibi na Urusi, zinapoongezeka pia zinaweza kuibua matishio ya vita vya moja kwa moja. Sababu nyingine inaweza kuwa ni hofu ya vita vya nyuklia. Urusi chini ya Rais Vladimir Putin imekuwa ikitishia kutumia silaha za nyuklia kama sehemu ya mikakati yake ya kujitetea, ambako tisho hilo pia limekuwa halikwepeki kwa nchi nyingi ikiwemo Marekani, Uingereza na Ufaransa ambazo ni nguvu kubwa katika usalama wa kimataifa. Kutoa silaha za masafa marefu kwa Ukraini kunatoa nafasi kwa Urusi kuona kuwa vita vyake vinaweza kufikia kiwango cha kimataifa ambapo itajikuta inatakiwa kujibu kwa nguvu kubwa zaidi, na hii inajumuisha uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia. Tisho hilo pia lina maana kubwa kwa uhusiano wa kimataifa, kwani katika hali ya sasa Urusi inahisi kuwa inashambuliwa kutoka nje na hivyo inaweza kuona kuwa imejizuia katika muktadha wa kimataifa, na ikiwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraini vitaendelea kupanuka kwa kiwango cha kimataifa na pande zote zikaanza kutumia silaha za masafa marefu, itakuwa ni hatari kubwa kwa uhusiano wa kimataifa na usalama wa dunia kwa ujumla. Msemo wa Vladimir Putin, rais wa Urusi, ya kwamba atailinda Urusi kwa njia yoyote ile ni onyo halisi la kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni mojawapo ya majibu anayojiandaa nayo endapo mashambulizi ya kijeshi yatazidi kuongezeka zaidi kutoka Ukraini kwa silaha za masafa marefu. Pia naweza nikazungumza ya kuwa sababu nyingine ni mabadiliko ya mkakati wa kijeshi wa Urusi ambayo pia huenda ni kweli Marekani, Ufaransa na Uingereza zimeridhia dhahiri ya kwamba zipo tayari kwa vita mpya au ya nyuklia na Urusi.
Katika sababu hii ya mkakati wa kijeshi wa Urusi, Moscow inashirikiana na nchi kama China na Korea Kaskazini katika suala la silaha na inaendelea kujipanga ili kuweza kujibu changamoto yoyote kutoka kwa mataifa ya Magharibi, ambako pia silaha za masafa marefu kama vile roketi za HIMARS ambazo zimekuwa zikitumika na Ukraini zinazidi kuongeza mivutano kati ya pande zote hizo mbili. Hali hiyo pia itapelekea Urusi kuchukua hatua za kijeshi kwa kuongeza nguvu katika maeneo ya mipaka na kuanzisha mashambulizi zaidi katika miji mikubwa ya Ukraini ili kuhakikisha kuwa inazuia juhudi za Magharibi ambazo zinaweza kuitikisa usalama wa Urusi na kumaliza urithi wake wa kisiasa na kijeshi. Pia Urusi inaonyesha kujizatiti na kuimarisha uwezo wake wa kivita kama vile silaha za nyuklia na mifumo mingine ya kisasa ya kijeshi. Hiyo pia inadhihirisha ya kuwa Urusi iko tayari kuchukua hatua yoyote kuhakikisha usalama wa taifa lake na kudumisha ushawishi wake katika eneo la Ulaya Mashariki na nje yake. Hata hivyo, hatua hizi za kijeshi za Urusi pia zinadhihirisha kuwa iwapo vita vitapanuka zaidi, kuna hatari ya kuingiza katika vita vya kimataifa ambavyo vinaweza kujumuisha matumizi ya silaha za nyuklia, jambo ambalo litaongeza migogoro ya kiuchumi na kisiasa duniani. Sababu ya nne ni uwepo wa mashirika ya kimataifa na mfumo wa usalama wa NATO. NATO ni shirikisho la kijeshi lenye nguvu kubwa ambalo linatoa msaada wa kijeshi na kisiasa kwa nchi wanachama wake na washirika wake. Hivi sasa Ukraini inategemea msaada wa kijeshi kutoka kwa NATO na silaha za masafa marefu ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha ya kuwa Ukraini ina uwezo wa kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Aidha, mataifa ya Magharibi yameongeza msaada kwa Ukraini kupitia mafunzo ya kijeshi na uungwaji mkono wa kisiasa katika nyanja ya kimataifa, hasa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hali hii inatishia uwezo wa Urusi kudhibiti hali ya kiusalama katika eneo lake na pia inavutia hali ya kutokuwa na imani kati ya nchi hizo, ambako katika mfumo wa kimataifa, wakati ambapo nchi zinazodai kuwa na haki ya kujilinda na kujipanga kiusalama zinapokutana na matishio kutoka kwa wengine, kuna uwezekano mkubwa wa kukosekana kwa mazungumzo ya amani. Ikiwa mataifa hayo yataendelea kutekeleza mikakati ya kijeshi ya kupambana na Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu, ni dhahiri kuwa vikwazo vya kidiplomasia vitazidi kuwa vigumu na vita vya kimataifa vinaweza kutokea katika siku za hivi karibuni. Sababu nyingine ambayo naweza nikazungumza ya kwamba je, ni kweli Marekani kufikia hatua ya kuipatia silaha za masafa marefu Ukraini ni dhahiri ya kwamba ziko tayari kwa vita mpya na Urusi au vita ya nyuklia, ni sababu kuhusu athari za kiuchumi na uchumi wa vita. Vita vya Urusi dhidi ya Ukraini vimeathiri sana uchumi wa kimataifa na vimesababisha ongezeko la bei za nishati, chakula na bidhaa nyingine muhimu, ambako Marekani, Uingereza na Ufaransa zimeongeza vikwazo kwa Urusi, na hii inaimarisha muktadha wa vita vya kiuchumi na kisiasa, na ikiwa vita vinazidi kuongezeka, inaweza pia kusababisha kudorora kwa uchumi wa nchi kubwa duniani, huku nchi maskini zikikosa kabisa msaada wa kiuchumi. Hali hii pia inadhihirisha kuwa vita vya kijeshi havihusishi tu mapigano ya kijeshi, bali pia yanahusisha athari kubwa kwa uchumi wa kimataifa, kwani pia uchumi wa dunia unaweza kuathirika kwa kiasi kikubwa endapo vita kati ya Urusi na Ukraini vitaendelea kupanuka na kuwa vita vya kimataifa, huku silaha za masafa marefu na mbinu za kivita za kisasa zikiendelea kutumika katika uwanja wa mzozo. Na hitimisho kuhusu hali hiyo pia kwa ujumla, naweza nikazungumza kwamba kutoa silaha za masafa marefu kwa Ukraini kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa usalama wa kimataifa. Ingawa ni sehemu ya mkakati wa Magharibi kuzuia upanuzi wa Urusi, hilo pia linaongeza uwezekano wa vita vya kimataifa na vita vya nyuklia. Migogoro hii pia inachochewa na hali ya kisiasa, Kiuchumi na kijeshi inayozidi kuwa ngumu, na hivyo dunia inakutana na changamoto kubwa ya kudhibiti vita na kuhakikisha usalama wa kimataifa. Pia taarifa zaidi zitafuatia hapo baadaye. Cha msingi hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku na kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka. Kama pia bado hujabonyeza neno subscribe, taarifa zaidi pia zitafuatia hapo baadaye. Karibu sana habari zaidi kimataifa.